Leo tunajifunza juu ya somo moja zuri sana, na huwa nalipenda sana hili somo, na nikikutana na mtu analihubiri somo hili huwa nabarikiwa sana, kwa sababu najua ni msingi. Sema ni msingi.
Ni msingi.
Ni msingi wa kila kitu katika maisha ya kiroho, kila kitu katika maisha ya kiroho na umilele. Ni vizuri sana usije ukasahau hili somo, usije kabisa, hata kama una sehemu, hata kama unaweza kuandika hata kwenye kanga yako, jisomea haya maandiko muda wote. Yaani katika yote ufanyayo katika Biblia, msingi ni wa haya masomo. Nasema kichwa cha somo ni kwamba kanisa ni takatifu. Kanisa ni takatifu. Hivyo tu, kanisa ni takatifu. Haleluya. Kanisa ni takatifu. Kwa maana nyingine, kama si takatifu, sio kanisa. Haleluya. Kama sio takatifu, sio kanisa. Ukishawekea kitu kwamba ni kanisa, ni sehemu ambapo Mungu anaabudiwa, ni mahali ambapo Mungu anakutana na watu wake, ni mahali ambapo Mungu anafanya agano na watu wake. Kwa lazima pale ni sehemu, ni kanisa au hekalu. Kwa tunapotaja kitu kanisa, tunataja mahali ambapo Mungu yupo. Kanisa ni nini? Kanisa ni kusanyiko au kundi la watu wanaomwabudu Kristo. Kanisa ni kundi la watu au kusanyiko la watu wanaomwabudu Kristo. Manake ndani ya hilo kusanyiko kuna ibada. Yaani katika hilo kusanyiko Kristo akiliangalia kuna ibada. Kuna ibada. Manake kutakuwa na jinsi Mungu atashuka kukutana na hao watu au huyo mtu kwa jinsi ya pekee pasipo kizuizi chochote. Kwa hiyo na utukufu wa Mungu ukadhihirika. Tunasema sasa hilo ni kanisa. Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Mstari ule wa 16 mpaka mstari wa 17. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 mpaka mstari wa 17. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Kwa hiyo tunapozungumzia kanisa, hatuzungumzii majengo. Ingawa majengo sasa ni sehemu ambapo hao au hilo kusanyiko hufika, yaani ni sehemu maalum kama hapa kwamba tumekubaliana kila Jumapili tunakutana mahali hapa, tunamtolea Mungu ibada mahali hapa, lakini haina maana hili jengo ndilo kanisa. Hapa ni kanisa kwa sababu ya wale wanaoabudu mahali hapa, kwa sababu ya watu wanaomwabudu Kristo, ndio maana linaitwa kanisa. Kwa hiyo kanisa sio jengo, sio vitu visivyo na uhai. Kanisa ni wewe, kama neno linavyosema mahali hapa. Na anasisitiza hapa kwamba hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu. Mmekuwa. Kwa hiyo mwanzoni ulikuwa wewe si hekalu. Unapookoka, unapokubali kuwa na maisha ya kumfuata Kristo, Sasa wewe si mwili wa kawaida, wewe ni hekalu. Ndani yako kuna ibada. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa popote palipo na kanisa kuna Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Kama Roho wa Mungu anakaa ndani yako, wewe ni kanisa. Na kama hakai, wewe sio kanisa. Kwa maana nyingine, kama kuna makusanyiko mengi yenye mfano wa kanisa lakini hakuna Roho wa Mungu ndani yake, basi hilo sio kanisa. Katika taratibu za kimwili na sheria ambazo tumezoea, wanaweza akasema tunamwita Yesu, lakini lisiwe kanisa. Linaweza lisiwe kanisa. Kwa mnaweza mkawa wengi sana na mmejikusanya na mkasema mnamwimbia Mungu, lakini kama Roho wa Mungu hayuko ndani yenu, nyie sio kanisa. Kwa Mungu nyie sio kanisa. Kwa kuwa kama Mungu hayumo ndani na kusanyiko hilo hayupo, basi hilo sio kanisa, kwa sababu kanisa ni sehemu ambapo watu wamekusanyika wakimwabudu Mungu. Kwa hata moyo ambao tunaita ni kanisa ni moyo ambao Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Kama huo moyo hauna Mungu ndani yake, huo sio mwili wa Kristo. Hilo sio hekalu la Mungu, kwa kuwa Roho wa Mungu hayuko ndani yake. Sasa kuna kiwango unafika, unakuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yako, na sasa anaanza kukutahadharisha kuhusu mienendo yako, au haujui, kwa sababu mwanzoni ulikuwa unaweza kwenda disco, mwanzoni ulikuwa unaweza kuiba, mwanzoni ulikuwa unaweza kuzini, mwanzoni ulikuwa unaweza kutukana, mwanzoni ulikuwa unaweza kudhulumu, mwanzoni ulikuwa unaweza kusema uongo wa kila namna unaweza kusema, maana hakukuwepo na ibada. Sasa Mungu akaja, kuna siku ulikutana na Mungu ukalikiri jina la Yesu Kristo na Roho wa Mungu akakaa ndani yako. Anapokaa ndani yako anakutahadharisha. Hili neno anapolitamka Paulo kwa Korinto, haambii kila mtu, anamwambia wale watu ambao wameokoka, wale watu ambao sasa Mungu amewakusanya, wale watu ambao Mungu ameweka wakfu na Roho wa Mungu sasa yuko ndani yako. Ndio maana anatahadharisha, hamjui kwamba nyie ni hekalu la Mungu, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, hamjui mmekuwa. Yaani kama hivi leo, ili neno unaambiwa leo, unaambiwa wewe haujui kwamba umekuwa hekalu la Mungu. Na kama umekuwa hekalu la Mungu ni kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Lazima ujue hivi vitu viwili, kwamba umekuwa hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Ndicho anachokuuliza. Na kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Sasa anasema na kama mtu akiliharibu. Sasa mwenye uwezo wa kuliharibu ile hekalu ambalo Paulo anasisitiza hapa kwamba huyu mtu Mungu atamharibu ni nani? Ni mtu wa nje au ni mtu huyo mwenyewe? Kwa sababu anasema na kama mtu akiliharibu hili hekalu, Mungu atamharibu. Unajua tukiwa tunasoma maandiko, usisome tu maandiko tu yenye kukuahidi, yenye kusema mimi ni Mkristo, nitabarikiwa, nitatenda mambo makuu, mimi sijui, lakini angalia wewe kama Mkristo kuna hatari ya kuharibiwa. Inawezekana umesimama unasema mimi ni mtu mkuu, ni mfalme, ni kuhani, mimi ninamiliki, lakini kiuhalisia kinachotembea katika maisha yako ni uharibifu. Na anayeharibu sio shetani, anayeharibu ni Mungu mwenyewe, kwa sababu neno limeandika ukishafanyika hekalu umembeba Roho wa Mungu, na endapo utaliharibu hilo hekalu, Mungu anasema atakuharibu na wewe. Kwa hiyo muwe makini na neno lake Kristo, kwamba anaposema nitakuharibu, Mungu huwa anamaanisha. Kama anavyomaanisha kwamba nitakubariki, huwa anabariki. Anapomaanisha anakuponya, huwa anakuponya. Kwa akimaanisha atakuharibu, anakuharibu kweli, na endapo kweli hilo hekalu umeliharibu. Na anayeonywa hapa kwamba akiliharibu ni wewe mwenyewe, mwenye hekalu ambao ni mwili wako. Ukiliharibu, kwa uweza uharibifu unaozungumziwa hapa hauruhusiwi uharibifu wa kuchinjwa wewe, kwamba mtu aje akuue. Haizungumzii hivyo.
Haizungumzii wewe mtu aje akupiga risasi, haizungumzii wewe mtu aje akutukane, haizungumzii mtu aje akudhulumu. Inazungumzwa tabia na mwenendo wa maisha yako. Inazungumzwa tabia ya mwenendo wako. Hiyo ndio inaweza kuliharibu hekalu, sio wewe kuuawa, kwa sababu nje ya hapo Mungu ndiye anayehusika. Bwana apewe sifa sana. Yaani nje ya hapo hakuna anaweza kuingia kuliharibu ile hekalu asiporuhusiwa na Mungu. Ila ndani yako mwenyewe unaweza ukaliharibu bila kuruhusiwa na Mungu, na ndio Mungu sasa anakuharibu wewe. Anasema atakayeliharibu hili hekalu, kwamba sasa Paulo anakuonyesha wewe mwili wako huo limeshakuwa hekalu la Mungu. Kwa hiyo maisha yako yamebeba kanisa, maisha yako yamebeba ibada ya Mungu, maisha yako yamebeba uwepo wa Mungu. Sasa unapokwenda kinyume na huo utaratibu, maana yake ni kwamba unatengeneza kuharibiwa wewe, unafanya vita wewe na Mungu. Lakini wakati unaishi maisha ambayo bado ya kulilinda kanisa wewe, nje mtu akitaka kukuua sasa, mtu akikusengenya, mtu akikutukana, mtu akikupakaza matope, hila za namna gani, hapo sio wewe unayehusika. Na Mungu hawezi kuruhusu ili litokee, na akiruhusu litokee ni kwa kusudi lake, anashughulika naye mtu mwenyewe. Lakini mwenye kuliharibu, uwezo wa kuliharibu ile hekalu, huu mwili ni wewe. Bwana apewe sifa sana. Sema kanisa ni takatifu na kanisa ni mimi. Sema kanisa ni takatifu. Neno la Petro limesema kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu. Kanisa ni takatifu. Maanake wewe ni mtakatifu. Sifa ya kwanza Mungu anaitaka uharibifu usije kwako au asikuharibu mwenyewe ni utakatifu. Ukipoteza utakatifu, wewe unacheza na Mungu. Unacheza na Mungu mwenyewe, sio mapepo. Bwana apewe sifa sana. Unacheza na nani? Na Mungu mwenyewe. Unajua watu wanazungumzia kwamba labda agano la kale ndio Mungu alikuwa mkali sana, sasa tunatembea katika neema. Haya maandiko ni maandiko katika agano jipya, kipindi ambacho mnakiita cha neema, ambacho Mungu ameisha kuokoa, si kwa kutoa sadaka za ng'ombe wala kuku wala njiwa wala damu yoyote, ni damu ya Yesu Kristo. Kwa neema Yesu amekufia msalabani bure. Alafu ukasema ndio nimeokoka, akamweka Roho wake ndani yako, alafu ukaanza kuishi maisha yale ya zamani, unaliharibu hekalu. Sasa unahusika na Mungu mwenyewe, na Mungu akihusika na wewe hakuna kukemea. Hapa swala sio kukemea, hapa ni kurudi, jenga hekalu uliloliharibu, kwa sababu unacheza na mkono wa Mungu mwenyewe. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo tuangalie hichi kitu tunapoendelea kuishi. Sisi si mali yetu wenyewe. Sema mimi si mali yangu mwenyewe. Kwa hiyo siishi kwa tamaa zangu nazotaka. Mbona msemi?
Siishi kwa tamaa zangu ninazotaka.
Sema siishi kwa tamaa zangu nazotaka, kwa sababu mimi ni kanisa, na kanisa ni takatifu, Na kanisa ni takatifu.
Na kanisa ni takatifu.
Haleluya. Neno jingine linalosimamia hapa kuonyesha kanisa ni takatifu, Ufunuo sura 21, Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Ufunuo, kitu ambacho watu hawataki kuhubiriwa huwa ni utakatifu. Utakatifu ni sawa na mtihani kwa mwanafunzi. Mwanafunzi anapenda tuende shule, ingia darasani, lakini hapendi muda wa mitihani. Anapenda tu ambiwe bana, umeshafika darasa la 7, umeshafika form 4, umeshafika form 5, umeshafika chuo kikuu, cheti hiki hapa, lakini sio mtihani. Sasa na Wakristo wengi tunapenda tu tupate ya Mungu, tuite Wakristo, tuite watu wa neema, tuite watu ambao tumebarikiwa, tuite watu ambao mambo makuu yanaachilia katika maisha yetu, lakini hatutaki kutimiza wajibu wa baraka. Sema wajibu wa baraka. Utakatifu ni wajibu wa baraka.
Utakatifu ni wajibu wa neema iliyoachiliwa kwetu. Utakatifu ni ulinzi wa ibada katika kanisa ambalo ni mimi.
Ndio.
Usiharibu ibada ya Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Ufunuo sura 21 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Sorry. Nataka tusome Matendo ya Mitume sura 20 mstari 28. Hiyo nimeruka kipengele kingine. Soma Matendo ya Mitume 20 mstari 28. Kanisa ni kusanyiko. Kanisa ni kusanyiko. Nimewahi kwenda kwenye pointi nyingine kabla ya kwenda hapo. Kanisa ni kusanyiko. Matendo ya Mitume, kama tulivyoona kwamba ninyi ni mwili wa Kristo, ndani yako ndo kanisa. Manake kanisa sio jengo. Watu wanasema naenda kanisani. Mwambie mwenzio kama sio kanisa huwezi kuja kanisani. Uwe kanisa kwanza afu ndio uje kanisani. Vinginevyo wewe ni kama kenge kwenye kusanyiko la nani? La mamba. Kenge huwezi kusema naenda mambani. Wewe naenda kengeni. Unataka kuja kanisani uwe nini?
Kanisa.
Kanisa.
Nataka kuwa mambani uwe mamba.
Ukitaka kwenda mambani uwe mamba. Kenge unaendaje mambani?
Utatafunwa.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Lakini kama kenge huyo anakuja kwenye mamba, akifika pale anakuwa mamba, anaruhusiwa. Lakini kenge anakwenda mambani ili ale vya mamba, alafu arudi kwenye kenge, huyo amuna, huyo ni mharibifu.
Msaliti.
Haleluya. Kanisa au utakatifu unaita mtu kutoka kwenye dhambi, kwenye sehemu ambayo sio takatifu, ila ukishamfikisha kanisa linamtakasa, anapokea utakatifu, anakuwa kanisa.
Amina.
Tunaelewana? Ndio kazi ya kanisa. Lakini kanisa sasa ukianza kujiharibu, maana ukishatolewa kwenye dhambi ukaletwa ukamkiri Kristo, maanake sasa Roho Mungu yuko ndani yako. Wewe unatakiwa sehemu ambayo uvute wengine waje, sio wewe uende tena. Haitakiwi mamba atoke kwenda kwa kenge. Tunaelewana?
Amen.
Kwa kanisa halitakiwi kubadilika kuwa shetani, kwa sehemu ya ibada za kishetani. Kanisa inabidi liendelee kubadilisha watu wengine wawe kanisa.
Amina.
Kanisa liendelee kufanya ibada.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hauwezi kuwa unakuja kukusanyika na kanisa mwaka mzima alafu bado hujawa kanisa. Unasubiri nini? Hebu mwenzio, muulize mwenzio, unasubiri nini?
Unasubiri nini?
Kwa nini hauwi kanisa?
Kwa nini kanisa? Kipi inakukwamisha usiwe kanisa?
Yaani kinachokukwamisha usiwe na kanisa ni nini? Kuna ukuta umewekwa mbele yako, unatakiwa uruke. Mbona mnainama chini kama vile sijui nani? Kinachokusubirisha usiwe kanisa ni nini? Nani ambaye ni kanisa hapa? Msinyoshe mikono kwa sababu mnaniogopa mimi. Mungu anaona. Nani ambaye ni kanisa hapa? Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa kama kweli wote ni kanisa, wote mmenyosha mikono. Sasa kwa Mungu mkifika, Yesu amekaa na kuonyesha tu kibao, anasema wewe ni kanisa. Wewe nani? Unajitaja mwenyewe kashetani huku.
Mzinzi.
Kwa sababu unakuta picha imeandikwa matendo yako
Kila kitu.
alafu utakatifu maandiko hapa, alafu wewe ni nani utasemaje? Maki kila ukiangalia kwa utakatifu, kila pointi ya kwanza simu, ya pili sipo, tatu unakuta labda kamoja. Alafu huku kwenye ushetani unatiki kila box.
Uzinzi sawa.
Uzinzi nimo, usengenyaji nimo, uongo nimo, kuiba nimo, kudhulumu, chuki, wivu, Alafu ulikuwa unakuja kanisani. Kwa nini wewe ukubadilika? Kinachokuzuia ni nini? Haleluya. Sema kusanyiko la Bwana. Hebu tusome kwanza hiyo Matendo 20. Matendo 20 mstari wa 28. Jitunzeni nafsi zenu. Jitunzeni nafsi zenu. Kuna mtu anaweza kutunza nafsi. Watu mnajua kutunza fedha na nguo,
Ni kweli.
lakini hamwezi kutunza.
Nafsi.
Kila siku ukiamka unafua nguo, fua nguo, una ratiba ya kufua, una ratiba ya kufua nafsi yako wewe na kuinyosha basi, alafu ukaikunja kunja, ushaipeleka kwa dobi. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa kanisa limenunuliwa na damu ya Yesu Kristo.
Amina.
Sasa anawaambia hawa viongozi, anaongea na kanisa hili la Efeso. Paulo kisoma pale juu alikuwa anaongea na kanisa la Efeso, watu waliokoka kama nyie, watu waliopokea Yesu kama nyie. Sasa wanaambiwa nyie mliokoka, jitunzeni nafsi zenu, jitunzeni nafsi zenu. Alafu anasema na lile kundi lote nalo. Kwa hiyo kuna kundi wanalo kama hivyo, mimi nimepewa nyie kama kundi. Kwa natakiwa nijitunze nafsi yangu, alafu ndio maana nawaambia na nyie mfanyeje?
Tujitunze nafsi.
Mjitunze. Mjitunze. Kwa hiyo naambiwa nijitunze mimi na nyie mjitunze nyie kundi. Alafu anasema hilo kundi ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake. Kundi, kanisa, kuwa waangalizi ndani yake. Wewe mwangalizi wa roho yako, mwangalizi wa nafsi yako. Kwa tunaanza na moja moja. Najitunza mimi kwa kuwa Roho Mtakatifu amenipa. Roho Mtakatifu amenipa huu mwili na hii nafsi, akaikabidhi kwa Yesu, alafu akanipa niangalie, niitunze. Nikiitunza sasa natunza na wale wanaonihusu. Kuna watu unashirika nao, sawa? Kuna watu mnaweza kuwa mnasifu, kuna watu mnaweza kuwa kwenye jumuiya zenu, kuna watu mnaweza mkawa kwenye kazi, kuna watu mnaoshirika katika Kristo. Kwa udogo wako, kwa ukubwa wako, hilo ni kundi. Jitunze wewe na utunze na hilo kundi.
Amina.
Sema kitu kwa ajili ya hilo kundi, toa mwongozo kwa ajili ya hilo kundi, shauri kwa ajili ya hilo kundi, onya kwa ajili ya hilo kundi, achilia neno la upendo katika hilo kundi. Jitunze nafsi yako na hilo kundi ambalo Roho Mtakatifu ameweka uwe mwangalizi wake. Na hilo kundi linasemekana, Paulo anasema hilo kundi ni watu walionunuliwa kwa damu ya mwanakondoo alilolinunua kwa damu yake mwenyewe, ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa la Mungu. Mpate kulilisha kanisa ambalo hilo kusanyiko, mpate kulilisha kanisa. Tunazungumzia kanisa ni kusanyiko. Mpate kulilisha. Huwezi ukalilisha kundi la Mungu bila kujitunza nafsi yako. Hakuna jinsi unaweza ukalilisha kanisa bila wewe kujitunza nafsi yako. Lazima, lazima. Na kulilisha kanisa lake alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hiyo Mungu amekununua kwa damu, kwa damu ya msalaba. Alafu wewe unaharibu. Yaani amekununua, unaharibu. Yeye amepigwa msalabani, wewe unazini. Wengi mpaka mnasema kwa kupigwa kwake sasa ameturuhusu huru. Kwa hiyo Yesu amekuja kupigwa mijeredi, adhihakiwe, avuliwe nguo, alafu ili wao uzini kwa uhuru. Yaani wao ukazini kwa uhuru. Hii mafundisho mnatoaga wapi? Kwamba sasa neema imekuja, yani neema imekuja sasa tuzini tunavyotaka, tuibe tunavyotaka, tudhulumu tunavyotaka, twende kwa waganga tunavyotaka. Kwamba ni neema sasa. Yaani Yesu Kristo ndio neema aliyoleta.
Kwa sababu kilichosababisha aje, neno la Mungu linasema huyu ndiye atakayeokoa watu wangu na dhambi zao. Sasa kama dhambi haijaokolewa, haujaacha dhambi, we neema imekusaidia nini? Kama neema haiwezi kukutoa dhambi dhambini, hakuna neema juu yako bado.
Amina. Yes, amina. Yes. Amina.
Kwa hakuna, hauna neema yoyote.
Ndio.
Huna neema yoyote.
Ndio. Najidanganya tu.
Kanisa au kusanyiko la Mungu ni takatifu.
Mm.
Na hakuna kinachozini kikaitwa kitakatifu.
Hapana.
Hakuna kinachoiba kikaitwa kitakatifu.
Ndio. Kupiga pombe.
Hakuna kinachoshiriki matambiko na kazi za kishetani kikaitwa kitakatifu.
Ndio.
Hata kama ikaonekana unafanya kazi za kitakatifu. Hatuzungumzii kuonekana unafanya kazi za kitakatifu, tunazungumza wewe uwe mtakatifu.
Amina.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Na hiki ndio kipindi ambacho tunatakiwa tuwe makini sana, maana kanisa sasa linaenda kuangamia sana.
Sana.
Kila mtu anakuja neema sasa, kila kitu kinachukuliwa kinaingizwa kanisani. Sasa haumtofautishi aliyeokoka na asiyeokoka sasa hivi.
Ni kweli.
Mkikaa mkiongea nao hivi, hakuna unachotoka. Unakutana na mtu anatoka guest, unamhubiria acha uzinzi. Unakutana na mtu kanisani naye anazini. Unaambia kanisani huyu anazini na huyu. Sasa unamsaidia yupi, unamwacha yupi? Yupi ambaye amejitunza? Yupi atamsaidia mwenzie? Mungu yuko wapi? Kanisa liko wapi? Lazima kanisa liwe takatifu.
Amina.
Nje ya utakatifu hakuna kanisa.
Amina.
Asikudanganye mtu yeyote yule.
Mm. Yes.
Hakuna injili yeyote nje ya utakatifu.
Takatifu ni kweli.
Nje ya hapo asikwambie mtu kwamba ishi tu Mungu ni mwema, ni wa huruma. Ndio, ana huruma, utajua huruma yake baadaye. Mungu akiwa na huruma, angekuwa na huruma asingeitengeneza jehanamu. Kama unafikiri ni huruma kiasi hicho. Kama Mungu ana huruma, anasema ni wa huruma, anakuvumilia mpaka mwisho, ndio, bila wewe kubadilika, asingetengeneza jehanamu. Na asingesema ameweka mbele yako mambo mawili, mauti na uzima.
Chagua moja.
Ameweka jehanamu na mbinguni. Ameweka baraka na laana.
Na laana. Chagua moja.
Kwa Mungu ndiye ameweka laana ipo, mauti ipo, jehanamu ipo, mbingu ipo. Huyu huyu Mungu unayemwambia kwamba ni wa huruma ameweka hivyo vitu viwili. Wataenda mbinguni waliostahili kwenda mbinguni, na wataenda motoni bila huruma hao ambao unaona kwamba hawezi kuingia. Kama Mungu aliyewasha Sodoma na Gomora, tunamsemaga Mungu habadiliki. Aliyotenda jana atatenda leo.
Mm.
Kama alitenda kwa moto kwa Sodoma, wewe endelea kujifanya Sodoma, useme sasa ni kipindi ambacho Yesu amekufa msalabani, sasa ameruhusu Sodoma.
Hapana.
Kwamba sasa alipigwa msalabani ili wewe ufanye usodoma, alafu wewe uje uende mbinguni kwa sababu Yesu yuko msalabani. Utamkuta. Anasema yeye atakaa, yeye ndiye atakaye hukumu. Atahukumu nini kama sio dhambi?
Mm.
Si angesema lango lipo tu, kuna hukumu ya nini kama wote ni sawa mnaingia? Kuna hukumu ya nini? Ina maana hukumu angekuwa amemaliza msalabani, hajamaliza.
Na singeweka moto.
Amefanya upatanisho kwa atakayetaka.
Mm.
Na atakayetaka anakuwa kanisa. Na ukishakuwa kanisa anaachilia roho wake.
Mm.
Na ukishakuwa roho wake akikaa ndani yako, tunza nafsi yako.
Ndio. Amina. Yes, amina.
Kinyume na hapo, usijidanganye.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa nini tuna na utakatifu ni nini? Anyway, utakatifu ni nini? Ushai kujiuliza utakatifu ni nini? Utakatifu ni kuja kanisani.
Hapana.
Utakatifu ni kufunga.
Hapana.
Utakatifu ni kuomba.
Hapana.
Utakatifu ni kufanyaje? Kumtumikia Mungu. Utakatifu ni nini sasa?
Amina bibi.
Kujitenga na nini? Na dhambi.
Bibi una soda yako.
Haleluya. Utakatifu ni kujitenga na nini? Na dhambi. Na kanisa ni nini? Ni takatifu. Kwa hiyo tunamaanisha kanisa lazima lijitenge na uovu.
Mm, amina.
Kanisa lazima lijitenge na uovu.
Amina.
Nje ya hapo usijifanye wewe ni kanisa. Wewe sio kanisa, wewe ni kagenge kaibilisi. Kanakosubiri kuchomwa.
Moto.
Sasa mtasema na hukumu. Mimi si hukumu, ila nakwambia kama Biblia ilivyoandikwa. Amesema atakayeliharibu hili hekalu ataharibiwa. Usifikiri kwamba sasa ni mtu wa nje, kwamba wewe sasa ni Mkristo au wewe umeokoka, sasa atakayekuja kukupiga Mungu atamharibu wewe.
Mienendo yako isipoenda katika utakatifu unaliharibu hekalu na utaharibiwa. Sasa sijui Mungu anaharibu vipi. Ni afadhali uharibiwe na kitu kingine, lakini sio Mungu. Anaharibu sawa sawa, anakutawanya kama vile hukuwepo. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Bwana apewe sifa sana. Hata kama inakuuma wewe, toa sifa kwa Bwana. Huyo ndiye Mungu.
Amina.
Ni Mungu wa upendo na ni Mungu wa hasira. Hataki ujinga. Sema Mungu hataki ujinga. Sema Mungu hataki ujinga. Aliufia msalabani ili tusipite tena kwenye ujinga, ili aufute. Yaani yale ulikuwa unatenda nyuma, sasa ukienda kwenye msalaba, kazi ya msalaba ni kuosha.
Kubadilisha.
Sawa eh? Umechafuka, umeamua kwamba sasa naenda, nataka nibadilike, msalaba unakuosha. Neema inakuosha. Hautaki, ile ni hukumu.
Ndio.
Ni hukumu kwako. Kwa sababu mwana wa Mungu alikuja kwako ukamkataa, ukaipenda dunia. Na hii ndio hukumu. Haukumwamini mwana pekee wa Mungu, uliendelea na maisha yako. Uliona staili za furaha za mwili wako ndizo unazozipenda. Hakuna neema hapo, wala hakuna huruma siku ya kiyama. Una huruma saa hizi eh?
Kiama.
Ni kiyama au ni mwisho? Mwisho wa dunia.
Ni kiama sawa.
Siku hiyo Mungu atakuwa amekaa kwenye hukumu. Hakuna tena Bwana Yesu, najua wewe ni wa huruma. Anamwambia sina huruma saa hizi.
Hamna rehema.
Huruma iliisha zamani, sasa hivi huku huku.
Ni kuhukumu.
Si mnaogopaga je kwenda kwenye kambi za jeshi? Siku hiyo utatamani uende kwenye kambi ya jeshi.
Kausha chote.
Kambi ya jeshi ambayo umekosea uingie upewe adhabu na mwanajeshi, lakini sio Mungu. Sasa tunaambia watu okoka, sasa hivi watu hawaokoki. Unakuja kuangalia nikija kanisani mna nini nyinyi? Mkiomba napata gari, subiri upate gari. Nikienda napata mme huko, subiri upate mme. Kapate wanaume, wewe kafute wanaume. Nikienda huko ndapata fedha, wewe kapate fedha. Nimeenda kule nimeomba, wewe naona mambo yangu hayabadiliki. Wewe sema hayabadiliki. Wewe Mungu anamenyosha mkono wake kukuharibu. Alafu wewe ndio unayemlingia sema nimekuja kanisani sibadiliki. Sioni mambo yakibadilika. Badilika kwanza wewe.
Amina.
Badilika kwanza wewe.
Amina. Yes, amina. Ili mambo yabadilike.
Mambo hayawezi kubadilika kabla ya kubadilika.
Badilika ni kweli.
Mungu anakuhitaji wewe. Tunaelewana? Kwa nini mnapakaga rangi nyumba zenu bila kupaka? Mnaweka utaratibu, si ndio? Mkijenga hapa ni tofali inatangulia nini, ikiwa safi sasa ndo unapaka rangi. Unajenga tu na kwenda kuacha rangi hii hapa, mimina hapa, si litakuwa takataka. Sasa Mungu gani akupe vitu ambavyo ni mchafu, utapokelea mkono upi? Anakuhitaji wewe kuliko vyote. Alafu tu tunafahamiana na tunakumbushana kwamba vilivyoko duniani havilingani na vilivyoko mbinguni.
Ndio.
Kwa usije ukaona Mungu hajakupa hapa ukaona amekukataa. Usije ukaona hajakupa hapa fahari ukafikiri sasa Mungu hayupo ukakimbilia fahari. Jifunzeni kwa Yesu.
Amina.
Yesu alikuwa na nini? Elia alikuwa na nini? Yohana Mbatizaji alikuwa na nini?
Hakuwa na kitu.
Utakuwa unaambia Mungu aliwachukia.
Alikuwa anakaa nyikani.
Unaona dai hujapewa nyumba, hujaona, unasema Mungu, Mungu gani wewe ajibu? Nenda kwa anayejibu. Anayejibu bila utakatifu, nenda akakujibu. Uone mtakapochomwa naye huyo anayekujibu bila utakatifu. Acha kucheza na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini tunaongea? Nilikuwa namalizia utakatifu. Ni utakatifu, mama alisema ni kujitenga. Amen. Ni kujitenga. Na Mungu amekuwa mkifanya kazi tangia kuumba mbingu na nchi. Anafanya kazi kwa kujitenga, kwa kutenga. Sawa eh? Kuna walioko nje na walioko ndani. Kila siku Mungu anazungumzia kuingia, anazungumzia kuingia. Yaani toka nje ingia ndani, si ndio? Alipoweka bustani ya Eden, aliweka kila kitu mle ndani, akaweka tu mipaka. Baada ya Adamu kuharibu ile mipaka, ikaanza nje ndani. Sema nje ndani.
Nje ndani.
Sema mguu nje mguu ndani.
Mguu nje, mguu ndani.
Sasa Mungu kwa tangia hapo anafanyia kazi ndani. Uko nje ni mapigo.
Yaani uko nje ni mapigo, lazima uingie ndani. Baada ya Adam kufanya kula ile tunda, na hao walifanyaje? Nje. Walitoka nje ya nini?
Ya bustani.
Kwenda huko. Sasa ndio kazi inayofanyika, watu kurudi tena bustani ya Eden. Na Yesu ndiye amekuja akasema, mimi ndiye njia, kweli na uzima, kurudi Eden. Ukiona akaendelea wana, baada ya pale tu watu wakaendelea. Mwanzo sura 6 watu wakaanza kuwaona kama wanavyoona siku hizi. Kila mtu aliyemwona, hata walisukuma tu na tamaa. Siku hizi kila mtu anasukuma tu na tamaa yake. Nikijisikia mimi ni mwanamke, bana mimi ni mwanamke bana, msiniseme, yaani mwanaume kabisa na ndevu zangu nasema mimi ni mwanamke, na mnanikubali, mnasema mlinde sheria na mlinde. Acha sheria kulinde. Sheria duniani itakulinda, ya mbinguni itakuchapa viboko mpaka utakoma.
Ndio.
Wewe kwa mwanamke tu, una ndevu zako unasema ni mwanamke.
Tunabadilisha jana.
Wewe jiite mwanamke na wewe jiite mwanaume. Wewe mwanamke endelea kujiita tu mwanaume, na watu watakutetea, haki zitakutetea, watu wataogopa kukugusa, lakini Mungu hakuna atakayemzuia asikuguse.